Greetings to your neighbor. Ingekuwa vizuri sana tunapoingia katika nyumba ya Bwana, tunakuwa na wakati wa fellowship. So nafasi salimia mwenzako, kila mmoja wetu tusalimiane. Msalimie na ile ambayo Paulo alisema, you greet one another with a holy kiss. So I would say you shake the shakeable and hug the huggable. Bwana asifiwe sana. Yeah, that is very important. Sasa ni watu wawili tu ndio wanatii yale mambo nasema, wengine wanahitaji kusaidika. Watu tu wawili sasa wamejoin, wamekuwa sasa watatu wale wanatii yale mambo nimesema. Amen. Hata mimi mnisalimie, hata mimi nataka kusalamu. Bwana asifiwe sana. Amen. God bless you, God bless you, God bless you so much. Hallelujah. Amen and amen and amen. Amen. Thank you, thank you, thank you for that session. Thank you for that session. Ken, I don't know whether you'll be doing a projector as well. You need to recruit very many people in this department of media. Sababu inaonekana wengi hawapatikani. Bwana asifiwe sana. Welcome, Rev. Well, I was not expecting you so soon. Okay. Amen. Bwana asifiwe. I'll be taking you through this morning session. And by the grace of God, I want us we learn about fruitfulness. Ninaenda kuzungumza kuhusu fruitfulness. Fruitfulness, that is what we shall be going through. We have a good time to go through this session. Na naomba kwamba Mungu atusaidie tuweze tukaweza kupitia na kujifunza yale Bwana anakusudia kwamba tujifunze. Wacha tuombe. Baba wetu, asubuhi ya leo tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu ya jinsi ulivyo mwema kwetu. Umetupatia nafasi nyingine Bwana kusikia neno lako kupitia mafundisho, na tunaomba kwamba Bwana ukanene nasi, ukatuchonge, ukaturekebishe na kukemea kupitia neno lako. Roho wako Mtakatifu afanye kazi yake ya kutuuisha hata tunaposikia neno lako. Bwana, bariki kila mmoja wetu atakayekuja katika ibada hii siku ya leo. Mafundisho haya yawe ya manufaa kwa kila mmoja wetu kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Tunaingia msimu ambao ni muhimu sana katika kalenda ya Wakristo. Msimu huu ambao tunafakari ama tunatafakari na kukumbuka ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, namna alivyoteseka, namna alivyokufa kwa ajili ya dhambi zetu. You know, it is so funny that Jesus knew that he was born just to die. Alijua makusudi yake kuzaliwa ni kufa kwa ajili ya watu. Bwana asifiwe sana. Watu huwa wanashinda kuomba Mungu nisaidie nijue makusudi yangu katika maisha. Eh? Imagine Yesu alikuwa anajua yeye alizaliwa purposely to die for humankind. And he was prepared for that. Every day he was preparing for that. Bwana asifiwe sana. And time came when he died actually, and he saved us from all kinds of condemnation and set us free. And therefore this season tutakuwa tunakumbuka yale mateso aliyopitia na dhihaka zote na matusi yote na hatimaye kifo kilichokuwa cha uchungu sana kule msalabani. We shall be remembering that, and as we meditate upon that, we just remember the love of God. But as we enter into that session, I want us to talk about fruitfulness, because even what Jesus did after he died, he ended up bearing very many fruits. And we are the products. Sisi ni mojawapo ya matunda ambayo Bwana Yesu alifanya nini? Alizaa. Amen. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo fruitfulness ni nini?
Fruitfulness is the act or the ability to bear fruits. Ule uwezo wa kuzaa matunda ndio unaitwa fruitfulness. Uwezo wa kuzaa matunda unaitwa fruitfulness. Ni sababu ambayo wakulima hupanda mimea katika mashamba yao ni kwamba mimea iweze ikazalisha na wawe na mimea mingi zaidi ama mazao mengi zaidi kutokana na hiyo mimea ambayo wanapanda. Na mara nyingi ukiangalia mbegu zinazopandwa huwa ni chache kuliko mazao yanayotoka kwenye mbegu hizo. Mbegu moja la hindi linaweza likazaa mbegu zaidi ya 1000 hata, na sababu hindi moja likiweka mahindi mawili ama matatu na yawe mazuri, na kisha ugongoe hizo mbegu moja moja, ukihesabu utakuta ni nyingi sana, lakini zimezalishwa tu na mbegu moja ambayo ilitunzwa vizuri, ikapewa mbolea na hali ya anga ikawa nzuri, na kwa neema ya Mungu ikaweza kuzalisha vizuri. So when we talk about fruitfulness, we are talking about the act of bearing fruits. Na Mungu katika mawazo yake alipomuumba mwanadamu, baraka ya kwanza aliyompatia, the first blessing that God pronounced upon man was a blessing of fruitfulness. Nilikuwa nimeweka hilo andiko hapo kwenye screen, Genesis chapter 1 verse 28. That was the first blessing that God declared upon man. Imagine, baada tu ya kuumba, the first word that came out of the mouth of God after he had created, it was be fruitful and increase. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Alipoumba miti, alipoumba wanyama, alipoumba nini, alikuwa anasema tu let there be, let there be, let there be, but he was not adding anything on it. After he has said let there be the sky, let there be trees, let there be animals, he was looking at them, he was seeing it was good. He was not saying anything. It was the end of the day. And the Bible records it was evening and it was morning, such and such a day. But when he created man, in verse 27, he made them male and female. Bwana Yesu asifiwe sana. So God created mankind in his own image. In the image of God, he created them, male and female, he created them. After he had created, then verse 28 says, verse 26 says, then God blessed them. How did he bless them? He did not tell them, I bless you. No. The blessing that came out of the mouth of God, the very first blessing on the face of the earth, he said, be fruitful and increase in number. Number two, fill the earth and subdue it. Number three, rule over the fish in the sea and the birds in the sky and over every living creature that move on the ground. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So God commanded Adam and Eve to be fruitful and multiply. Then, after they are fruitful and they have multiplied, they will increase in number. So meaning, fruitfulness results in increase in number. Fruitfulness will result in filling the earth. Fruitfulness will result in subduing. If you want to subdue a place, one of the ways in which you can rule a place is becoming fruitful and multiplying in number. No wonder Pharaoh was very afraid when the Israelites were multiplying, because he called his officials and told them, hey, there is danger here. These guys are multiplying and multiplying, and very soon they are going to take over this nation. So we need to do something. So one of the ways in which we can subdue the earth, fill the earth, increase, is by being fruitful. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yeah. Every tree is, or not maybe every tree. Let me say every living thing. Everything that is living. For us who have gone through school and those ones who are schooling, kila kitu kilicho na uhai kimepewa uwezo wa kuzalisha. I teach my grade 4 learners and I tell them the characteristics of living things. One of them is they reproduce. Bwana asifiwe sana. So everything that is living has been given an ability to reproduce, to multiply, to be fruitful. Amen.
And the church is also a living organism. And therefore, that is why it has the ability to do what? To increase, to multiply, to be fruitful. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So if you look at Genesis chapter 17 verse 6, let's still look at Genesis 17:6. God promises us to increase. He promised us to make us, I will make you very fruitful. You see, he's still using that word. I will make you very fruitful. I will make nations of you, and kings will come from you. Every time God would bless everybody, akibariki Abraham, Isaac, akibariki Jacob, amongst the blessings he was mentioning to them is the blessing of fruitfulness. Kila alipokuwa akibariki, baada ya kusema nitakubariki, neno linalofuata ni na nitakufanya uweze kuwa wa kuzalisha. So in this case, the word fruitful here may not necessarily mean having very many children. It is carrying a very big definition here. Because when he says, I will make you fruitful, then we look at the lives of those people that he was saying he is going to make them fruitful. Apart from them having children, they would end up having livestock, they would end up having gold, they would end up having servants. So that was a sign of fruitfulness. Bwana Yesu asifiwe sana. It is the desire of God that we be fruitful. It is the desire of God that you don't just remain one. You become fruitful. That is why every time God unites two people into marriage, one of the signs of blessings of God is when he gives them children. Hiyo ni mojawapo ya ishara ya baraka za Mungu, kwa sababu baada ya hao kuwaunganisha, hataki wakae tu hivyo, anataka wafanye nini? Waongezeke, na kwa hivyo anawapatia watoto. Bwana asifiwe sana. Yesu izomi. So therefore, let's look at what the Bible says in Genesis chapter 8 verse 17. These are the verses that are still talking about how God blessed and how he commanded fruitfulness in our lives. Genesis 8 verse 17. 8 verse 17. Bring out every kind of living creature that is with you, the birds, the animals, and all the creatures that move along the ground, so they can multiply on the earth and be fruitful and increase in number on it. This is the word of God that is being spoken to Noah after the floods. Baada ya floods, remember every animal that had entered the ark, 2 by 2, 2 by 2. So when the floods is done and the ground is dry, God commands Noah to bring out the animals so that they may multiply on the ground and be fruitful and increase in number on it. So God even has a command of fruitfulness on animals, on plants, and so on. And this is the command that is causing this human being, I mean, these living things to respond by being fruitful. Ukipanda mbegu kwenye mchanga, hiyo mbegu inamea na kuwa fruitful kwa sababu inatii command ya Mungu. God commanded them to be fruitful. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. It becomes automatic, inakuwa tu fruitful yenyewe. Wanyama kule mwituni, hata wale wa nyumbani, wenyewe wanatii tu sauti ya Mungu na ile command ya Mungu ya kuwa fruitful wenyewe tu kwa kuzaana. Inafika tu wakati wanataka tu kuzaana, na you cannot control them. You can't control. When that time comes for being fruitful, you cannot control because it's a command upon their life. Bwana asifiwe sana. Kwa wale mmefuga ng'ombe, you know how it behaves when it wants to mount. Can you control it? You can't. Huwezi. Sababu it's a command of God upon it. It must be fruitful. Amen. Hey, ikifika wakati wa kuku wa kuzaana, utacontrol kuku na jogoo? Watafukuzana tu hata mbele ya wageni. They don't care. Watafukuzana wapite kwa nyumba waende wapi? At the end of the day utaona kuku anatembea na vifaranga. A command of God upon them to be fruitful. Bwana asifiwe sana. Look at chapter 9 verse 1. Chapter 9 Of Genesis verse 1. Chapter 9 of Genesis verse 1. Then God blessed Noah and his sons, saying to them, "Be fruitful and increase in number and fill the earth." God also blessed the sons of Noah, told them to be fruitful. And you know what? We are a product of the sons of Noah. The whole earth is filled with the generation of Noah. The whole earth right now is filled with the generation of who? Noah. Kuna wale walienda na generation ya Shem, wengine na generation ya Ham, na wengine na generation ya nani? Ya Japheth. So the earth is only having three major generations. One following the generation of Shem, the other one Ham, the other one Japheth. Why? Because the flood finished all the other people na ikaacha tu Noah na watoto wake watatu. So sisi ambao tunaishi ulimwenguni, we are the product of these three sons who filled, who multiplied, increased in number, and filled the earth. Why? Because the command of God, the blessing of God of increase and fruitfulness is still working on them mpaka saa hii. Bwana asifiwe sana. Amen. Now, look at 17, chapter 17, verse 6. Had we looked at that? Chapter 17, verse 6, we had looked at that. Go to verse 20 of chapter 17, verse 20. Chapter 17, verse 20, nasema nini? We want to look at what God is commanding us on fruitfulness. And as for Ishmael, I have heard you, and I will surely bless him. I will make him fruitful and will greatly increase in numbers. This is the command of God also on Ishmael. Remember, Ishmael is born of Abraham through Hagar, the maid servant. He was not a promised son according to the Bible. Bwana Yesu asifiwe sana. But according to the Quran of the Islam, he is the firstborn, and therefore according to them, yeye ndiye alikuwa mwana wa ahadi. Eh? Na wanafuata hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe sana. But for us, we know it is Isaac who was the promised son, because God promised Abraham that he's going to give him a son through his wife and not his maidservant. And therefore, I will make him fruitful and will greatly increase his number in his numbers. He will be the father of 12 rulers, and I will make him into a great nation. This is also another command of fruitfulness and increase that is upon the son Ishmael. Ishmael is the one that later on gave rise to the Arabs, the Philistines, I mean the Palestine, those guys that are in those Middle East nations that are now fighting seriously with Israel right now. And Bwana Yesu asifiwe sana. Most of these people that came from Ishmael, most of these nations that came through the descendants of Ishmael are Muslims. Most of them, not all, most. Wengi ni Waislamu, japo katika hayo mataifa kuna Wakristo wengi sana, lakini wengi, idadi kubwa ya wale ambao wanafuata hiyo generation ya Ishmael ni hao the Arab nations. Bwana asifiwe sana. And somebody always says, sasa kwani hawa Waarabu si wakufe tu, mbona wanashinda kuterrorize dunia wakileta tu shida, mara hao ndio wako na terrorist, mara nini? They will not die, they will not be cleared. Hawezi isha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliamuru, akaamua kwamba Ishmael atazaana na atakuwa fruitful na atakuwa great nations. And out of them 10 rulers are going to come. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amen. So they also have a blessing of God, and therefore hawawezi wakaisha. It is the desire of God that everything that he created be fruitful. Why did God command us to be fruitful? Because if God wanted all of us to fill the earth, he would have created all of us at once. Hapa mnaona namna gani? Si angetuumba tu sote, vile alikuwa anasema let there be birds, na ndege wanatokezea wa kila aina. Angesema tu hivyo pia kwa wanadamu, let there be people, na watu wangetokezea tu. But imagine God creates only one person, then he later on adds another one, and then after that he tells them to be fruitful. And right now we are the product of all those people.
And I don't think we are soon giving up in this idea of reproducing. Sidhani kama, na sijaona saini yoyote ya wanadamu kuchoka kuzaana. In fact, sasa ndio wamepata energy kabisa, ndio wako katika mission, serious mission of making sure that they have filled the earth. Saa hii kila mtu ukimuuliza, kijana tu mchanga tu mzuri, ako na afya, ukimuuliza, "Bwana, what are your plans in future?" Utasikia anakuambia, "Mimi nataka tu nikimaliza kusoma nipate tu kazi nzuri na nioe na Mungu anibariki na watoto." Si hiyo ndio desire ya watu siku hizi? Bwana asifiwe sana. Yesu izominywe. Come on. Hello. Tuko pamoja kweli? Ukiuliza tu watu, kila mmoja anasema tu, "Mimi natamani tu nikuwe na familia. Natamani nikuwe na mke, nikuwe na watoto. Natamani nipate mme, tuzae watoto." That is what they are talking about. So it's a command of fruitfulness upon their lives. So God blessed Joseph with the words of fruitfulness in Genesis chapter 26 verse 22. Genesis 26:22. I'm just laying a foundation before we enter into the real issue of fruitfulness. God blessed Joseph in 26 of Genesis chapter 26 verse 22. It says, he moved on from there and dug another well, and no one quarreled over it. He named it Rehoboth, saying, "Now the Lord has given us room and we will flourish in the land." I don't think I've quoted the correct scripture, but as time goes, we shall be getting that scripture later on. But when God is blessing these people, He's blessing them with the word of fruitfulness. He tells them that you will be fruitful and you will fill the face or the earth. And remember, Joseph alizaa watoto kule Egypt, na hao watoto inasemekana ndio wamechukua maeneo kubwa ya Amerika, hao ndio wamechukua sehemu kubwa ya Britain. One of the generation of Joseph is Britain, the other generation is USA. Bwana Yesu asifiwe sana. And this was as a result of Joseph, and God blessed them with fruitfulness. Na hawa jamani wengi wamezaana sana. Bwana asifiwe sana. Wamezaana sana. So hii fruitfulness, this blessing of fruitfulness is seriously working. Right now, I'm told India as a nation is over one point something billion Indians peke yao, 1 point something billions. Sisi Kenya ndio tumefika 50 million, na Indians, Wahindi wako over 1 point something billion. Bwana asifiwe sana. Hey. So ukiona wametawanyika kote kote wakijaajaa huku kwetu, kule kwao kumejaa, wanatafuta space. If we make a mistake of sending them, all of them from our Kenya, telling them to go back, tuwaambie kila mtu akae kwa nation yake. One of the nations that is going to suffer is India, because kutakuwa so much overpopulated. Ni wengi. Bwana asifiwe sana. Because God commanded us to be fruitful. Now, fruitfulness should be experienced in all aspects of our lives. Where are we supposed to manifest fruitfulness? Tunafaa kuonyesha kuzalisha kwa matunda wapi? Wapi kunafaa kuzalishwa matunda? Wapi? Tunapoongea kuhusu fruitfulness, I may not be dwelling so much on childbearing. Unajua watu wanadhani sasa fruitfulness, pastor amesema sasa tuende kuzaa watoto. It may not necessarily be that way, but fruitfulness should be manifested in all aspects. Number one, let me start with that one because it's important. We are supposed to experience fruitfulness in childbearing. That is one sign of fruitfulness, childbearing. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. And it is a command from the Bible, and therefore let these blessings work for us in this church. Amen. It is long since we dedicated children here. We are praying that there shall be fruitfulness in the areas of childbearing. Si mtu aseme amen. Na upokee na wewe pia ulete. Amen. Hey, sasa tena mmenyamaza. Yeah, there should be fruitful. One of the ways in which the church increases, apart from us evangelizing, Mojawapo ya njia ambayo kanisa huwa inakuwa kubwa ni kwa wale ambao ni members wa kanisa kufanya nini? Kuzaana tu naturally tu, kuzaana biologically. Tukiwa familia 20 hapa, 20 families, and every family gives birth to a child. By the end of the year tutakuwa na 20 members. Hii kitu hamuoni vile inawaka. Alafu next year pia by God's grace tena 20 families zizae 20 children. Si unaona church ina grow? Yeah. So one of the ways in which the church grows, the nation grows, is through child bearing. And that's a sign of fruitfulness. And I'm not going, and I'm not giving permission for just for us to go giving birth in here without order. You must be in marriage. So usiende kuzaa mtoto na huko kwa ndoa uje kutuambia hapa pastor alisema. Wale mlio katika ndoa, Mungu awabariki na neema ya fruitfulness. Amen. Na tunaomba kwamba kila goli ambazo zimewekwa zibomolewe kwa jina la Yesu, watoto wapatikane. Amen. Pastor ni nini? Psalms chapter 128 verse 3. Psalms 128 verse 3. What does the Bible say? Psalms 128 verse 3. Psalms 128 verse 3. Imepotea? Okay. Iko tu hapo kwa hiyo. Your wife will be like a fruitful vine within your house. Your wife will be like a fruitful vine within your wife. Fruitful vines, they bear fruits. Your children will be like olive shoots around your table. That is a blessing that God declared through his servant David. And he says that your wife, why is he saying your wife will be a fruitful vine? When God blesses you with a wife by God's grace, we're expecting that children be heard crying in the house. It is just in order and natural that wives, by the grace of God, when they are with their husbands, wapate watoto. And therefore it's a command that your wife will be like a fruitful vine within your house. May every man in this house, how many men am I talking to now? Now we are only two plus another young man. But let me include even the young man in it. May every man that is getting my voice, wherever they have their wives, may their wives be like a fruitful vine within the house. Say amen. Amen. When that blessing falls upon the man, the woman becomes automatically blessed. Amen. Yeah. So one way in which we should experience fruitfulness is one through childbearing. Bwana asifiwe sana. Na tukipata watoto tunapata watoto wa afya, tunapata kwa njia ifaayo, sio na complications, hapana. Unaenda tu pale within dakika mbili tatu umemalizana. You have the grace of the Jewish women. Ukuwe na neema ambayo ilikuwa juu ya wanawake wa Hebrew ambao kabla mkunga aje washamalizana na hiyo maneno. Pata nguvu za kutosha. Amen. Bwana asifiwe sana. Number two, where else are we supposed to experience fruitfulness? In our farms. We are supposed to experience fruitfulness in our farms. Our farms are supposed to be fruitful. Psalms 148 verse 9. Psalms 148 verse 9. Psalms 148 verse 9. Psalms 148 verse 9. Utakaa hapo kwa Psalms kwa muda. We shall be getting some verses. Your mountains and all hills, fruit trees and all cedars. Areas that we farm, in the mountain areas, in the hills, and they are all supposed to be fruitful. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Are we together, brethren? Come on. Are we together? Siwasikii. Tuko pamoja wapendwa? Yes, our farms are supposed to be fruitful. God has commanded that our farms be fruitful. You know, we are talking about a year of increase. We cannot increase if we are not fruitful.
We cannot increase if there is no fruitfulness in our lives. Eh? Tunatakana to increase in all aspects. We increase in our families, bearing children. We increase in our farms so that tunakuwa na mali. Na kwa hivyo kila shamba unalopanda linastahili kuwa fruitful. It is not in order that you waste seed, you waste fertilizer. It is not in order, it is not godly, it is not in the plan of God that you work hard the whole day, you are tilling land, unatumia pesa, unaweka wafanyikazi kwa shamba, wanang'ang'ana, alafu in the process shamba yenyewe inameza mbegu, hazimei. Natakana kila mbegu inayoingia kwenye shamba, hata kama itaanguka by mistake, imee. Naona ile mbegu ambaye ulikuwa umemwaga takataka, ukadhani ni takataka. Eh? Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naona tukitengeneza maharagwe. Eh? Wewe unaenda unafanya winnowing, wirura maganda, alafu kuna ile inakaa mbaya mbaya inatoka kando. Alafu unamwaga huwa unamwaga kwa shamba, unasema hii hata si mzuri, hata haiwezi mea, hii hata mtu hawezi kula. Alafu hiyo ndio inamea vizuri na ndio unachuna kama mboga za kwanza. Bwana asifiwe. May your farms be like that. Hata zile mbegu ambazo zinaanguka huko by mistake, zile ambazo unaona hazikufaa, hizi ni mbaya, zinamea na zinafanya vizuri. That's a sign of fruitfulness. Amen. Na kwa hivyo tunakemea kila aina ya kayongo katika mashamba yetu. Bwana asifiwe. Tunazikemea kwa jina la Yesu. So that mchanga wetu uwe na rutuba wa kuweza kuzalisha mbegu. Whether utapanda mbegu za kienyeji, whether utapanda mbegu gani, ziweze kufanya vizuri. Mimi Mungu amenibariki na sio kuringa. Leo nilichelewa, ama hii season nilichelewa kupanda because of issues. Sasa watu walipanda mbele na nilikuwa nimeamua kupanda mboga. So kuna sehemu nilikuwa nimeamua nitaweka mahindi, lakini watu wakawa wamepanda mahindi imeshamea inaendelea. Sasa mimi nikakuja kupanda baadaye. Ajabu yangu imewapita. Sasa walikuwa wananiuliza, bwana, tuambie hii ni mbegu gani wewe unapanda? Napandanga kienyeji. Lakini imewapi? Inaenda mbio sana, mbio zaidi. It is going very fast and I'm even wondering what is wrong. Sasa inanikimbiza mimi. The shambas must be fruitful. Everything that you touch on is supposed to be fruitful. Sio unaguza vitu vinanyauka. Hiyo si roho ambayo tunataka katika nyumba hii. Tunataka roho ambayo ukiguza kitu kinafanya nini? Kinaenda, kinanawiri, kinafanya vizuri. That is what we are talking about, fruitfulness. Isaiah chapter 29 verse 17. What does it say? Isaiah chapter 29 verse 17. Isaiah chapter 29. In a very short time, will not Lebanon be turned into a fertile field? That is what Isaiah is asking. In a very short time. And may our fields that are not fertile start becoming fertile in Jesus' name. Hello? Come on, the person speaking to you carries the grace of farming. You don't hear me. I'm saying, may those fields that are not fertile start becoming fertile in a very short time in the name of Jesus. So may they be turned into a fertile field, and the fertile field seems like a forest in Jesus' name. Let's all say amen. Amen. Tunatangaza kwamba kila shamba, kila kiportion cha shamba kidogo ambacho uko nacho kinaweza onekana ni kama sio cha maana, eh? Kinaweza onekana ni kama hakifanyi kitu, lakini kwa sababu utaingia hapo, let it be fruitful in Jesus' name. Amen. Bwana asifiwe sana. Me, I don't despise any piece of land. Hata kama inakaa namna gani, hata kama ni ya Kayongo, mimi nikiingia hapo itafanya. Pende sipende, itafanya. Kwa sababu gani? I carry the grace of fruitfulness. May you also carry that grace in Jesus' name. Amen. Mimi ukinipa shamba yako kama ni mbaya, be sure in 1 year utataka kuchukua hiyo shamba. Are you hearing what I'm saying? Ukinipa shamba yako ati hii ni mbaya tu, acha nimpatie a waste hapo time. After 1 year you will want it back because it will be fruitful.
It will be fruitful, whether you like it or not, it will be fruitful. May our shambas be fruitful in Jesus' name. Amen. Psalms chapter 107, verse 34. Psalms 107, verse 34. It says, unfruitful land into a salt water because of the wickedness of those who live there. Now, if you become wicked, God causes your shambas to be unfruitful. God causes your fields to be unfruitful. So you need to be very careful not to become wicked. Amen. Usiwe wicked in Jesus' name. So we've looked at the first area where we need to experience fruitfulness is in our marriages. Our children must be fruitful, or we must be fruitful by bearing children. Number two, we must be fruitful in our farms. Our fields must be fruitful. It's in order. It is in God's desire that our fields be fruitful in Jesus' name. Number three, we need to be fruitful in our spiritual life. For those who are joining us, we are looking at the topic fruitfulness, ability to bear fruits. And we said fruitfulness is the ability to increase, ability to bear fruits, ability to reproduce. And when you talk about reproducing, it may be in the line of children, it may also be in the line of our careers and our field and so on. Thank God because of the career, the education sector. For one to become a professor, doctor will tell us here, you must have taught very many doctors. Utoe madoctors wengi sana. Watu ambao watakuwa wanakuita professor lazima wakuwe madaktari. So you will have done what? Produced. Utakuwa umekuwa fruitful. Sasa umetoa madoctors wengi, mmekuwa madoctors wengi. So the only thing they can do is to call you professor, sababu wewe ndio mkubwa wao. Hamwezi wote itana daktari. Sababu wewe ni baba yao. Amen. Na mimi ninafurahia kwa sababu ya kazi ya ualimu. Sababu kazi ya ualimu matunda yake huwa yanaonekana tu baada ya muda mfupi. Ukifundisha tu baada ya miaka 5, 6, 7 unaanza kuona your products. Wakiwa wazuri ama wakiwa wabaya. Unaona tu, unajua hapa nilizaa mbaya, hapa nilizaa hapa. Wakiwa wazuri unajivunia na kuambia watu, you see that man, that one I taught him. Lakini akiwa wabaya, hata hutaki hata mtu aseme ati uliwahi husiana na yeye. Fruitfulness. So number 3, I'm saying you need to be fruitful in our spiritual life. Galatians chapter 5. Galatians chapter 5 and verses, is it 22 or 19? The one talks about the fruits of the Holy Spirit. Galatians chapter 5 and verses 22, verses 22. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, forbearing, kindness, goodness, faithfulness. And the next verse continues to say gentleness and self-control. Against such things there is no law. Ukijazwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu anazaa ndani yako mambo mawili muhimu sana. Jambo la kwanza linaitwa gifts of the Holy Spirit, vipaji, vipawa vya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo akija anakuja na hizo packages. Package ya kwanza anakuja na kipaji cha Roho Mtakatifu. Na yeyote aliyejazwa na Roho Mtakatifu katika kanisa hili, huwezi tuambia kwamba huna kipawa cha Roho Mtakatifu. Utakuwa unatudanganya. Basi hukujazwa. Utuambie wewe ulijazwa na roho gani? Lakini kama umejazwa na Roho Mtakatifu, kuna kipawa cha Roho Mtakatifu ambacho uko nacho. Hivyo vipawa vinapatikana katika 1 Corinthians chapter 12. Viko hapo, the gifts of the Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Before we come to the fruits, let's go about the gifts of the Now about the gifts of the Spirit, brothers and sisters, I do not want you to be uninformed. What are these gifts? You know that when you are pagan somehow or others, you are influenced and led astray to mute idols. Let's continue. Therefore, I want you to know that no one who is speaking by the Spirit of God says, Jesus be cursed. And no one can say Jesus is Lord except by the Holy Spirit. And then there are different kinds of gifts.
These gifts come by the Holy Spirit, huh? But the same Spirit distributed to them or distributing them. There are different kinds of service. Different kinds of service. So there are gifts and there are also service, but the same Lord. Then there are different kinds of working, but in all of them and in everyone, it is the same God at work. And then now, to each one, these are the gifts now. The manifestation of the Spirit is given for the common good. To one, there is given through the Spirit a message of wisdom. To another, a message of knowledge by means of the same Spirit. And then, so ya kwanza, message of wisdom. Then we have the message of knowledge. I'll be able to differentiate between the two. And then to another, faith by the same Spirit. To another, gift of healing by the same Spirit. And then to another, miraculous powers, to another, prophecy, to another, distinguishing between spirits, to another, speaking in different kinds of tongues, and still to another, the interpretation of tongues. And all these are work of one and the same Spirit, and he distributes them to each one just as he determines. So one of the things that comes upon each and every believer's life when he is filled of the Spirit, mojawapo ni vipaji vya Roho Mtakatifu. Na huwa wanavigawa kwa watu wote, si mtu mmoja huwa anapewa vyote. Hapana. Ni makosa sana kusema kwamba katika kanisa letu pastor wetu, reverend wetu amejazwa na Holy Spirit, ako na vipawa vyote vya Roho Mtakatifu. Uongo. Uongo kabisa. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako hata wewe uko na moja, ni vile hujai manifest. Mwambie hata wewe uko tu na moja, you have refused to manifest it, you have one. Bwana asifiwe sana. Why did God, or why does God bring it out that way? Anataka watu wote wafaidike, watu wote wawe wa msaada kwa wenzao. God gives you a gift of healing, and to another one he gives a gift of wisdom, and to another one a gift of prophecy, ili tusaidiane. Mimi nikiwa mgonjwa, yule ambaye ako na kipaji cha healing aniombee nipone, alafu baada ya mimi kupona na mwingine na yeye anitolee nini? Unabii. Bwana asifiwe sana. You can imagine if I become a master of all. I am healing, I'm prophesying, I am evangelizing, I'm doing everything. You will worship me. Mtaniabudu, na hiyo si vizuri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unahitaji kujua ni kipaji gani ulichonacho na uanze kukizalisha matunda. In your spiritual life, you have a gift. If you are filled of the Holy Spirit, kuna gift Roho Mtakatifu amekupatia. Hiyo ni gift gani? There are people who have a gift of serving. There are people who have a gift of ministration of all kinds. Hata kuna hapa watu, ni vile watu wanaogopa. Watu hudhani kwamba manabii wanapatikana katika kanisa la Holy Spirit na Legio Maria na Korino peke yao. Haya makanisa mengine hakuna manabii. Kwanza ile letu la Pefa, sijawahi sikia mtu amekuwa ordained prophet. Umeisikia kweli? Hello. Bwana asifiwe. Mmeisikia mtu amekuwa ordained prophet? Huwa wana ordain tu pastors, reverend, bishops, eh? Mmesikia prophet? Does it mean there are no prophets? They are. Why? Because in Pefa they only ordained offices, but they don't ordain ministries. So the ministries, God has empowered us to have them. But as you're operating in that ministry, in that of what? With the ministry, you are added an office. So hii maneno ya pastor, reverend, bishop, hizo ni administrative offices ambazo tunapewa ili kuwa na order. But hawajazuia watu kumanifest vipaji vyao, hawajazuia. So don't go on saying sisi kwetu hatujui mambo ya prophecy. Hapana. Wewe kama ni apostle uko na nafasi, uko na fursa na ruhusa ya kuoperate kipaji chako cha utume katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikitambulika kwamba kweli you have that gift, utawekewa mkono. Bwana asifiwe. So manabii tuko, wako tu manabii. Ni vile They don't have to want to manifest their gift. Wengine wanaogopa wakimanifest gift yao ya prophecy watapigwa, eh? Hapana. We'll just recognize that gifting. Bora tu usilete prophecy ya fitina. Sasa hiyo ndio vitu tunaogopa. Bwana asifiwe sana. Umeona nikitembea na mdada, hata hutaki kujua kama she is a colleague at a place of work, tunatoka kazi pamoja ama hujui. Sasa tunatembea pamoja, then you come to church on Sunday. That says the Spirit of God. Are you sure the Spirit of God inasema ama ni wewe ndio uliona? Si ulituona tu tukitembea. Sasa umeanza kudanganya who? The Spirit of God. Ati Roho anasema kanisa linachafuliwa, madhabahu yanachafuliwa na uzinzi. Ah ah. Sio Roho anasema, ni wewe ndio umetuona na ukadhani. Sasa hiyo ndio kitu huwa inafanya unabii inakosa kukuwa na nguvu, kwa sababu wengine badala ya kusikia Holy Ghost wanajisikiza wenyewe, halafu wanakuja kufanya nini? Kusema. Amen. But we are supposed to manifest these giftings zote. Wewe hujaijua kuna gift una carry until you will start manifesting it, you are not bearing fruits. Na sitaki quote hii verse ambayo inasema na kila na shoka imewekwa kwenye mti wowote usiozaa matunda. I don't want to use that scripture. Eh? That an axe has been put on every tree that does not bear fruit. I don't want to say that. I don't want to say that. Bwana asifiwe sana. So one aspect of spiritual fruitfulness is manifestation and working of the giftings of God upon our life. Number two, manifestation of the fruits of the Holy Spirit. They must manifest in our life. It is a sign of fruitfulness. The fruit of the Holy Spirit. Ndio hiyo tumesoma kwa Galatians chapter 5 verse 22. The fruit of the Holy Spirit. We need to manifest those fruit. Eh? Love ionekane. Tuone patience. Tuone kindness. Eh? Let's put them there. Eh? Tuone joy. Tuone goodness, faithfulness, eh? And self-control. Zote zionekane katika maisha yetu. That is a sign of fruitfulness. You are bearing fruits. So kuzaa matunda si lazima iwe tu ni kwa kuzaa watoto peke yake. Katika kanisa tunataka tuone haya mambo yakitendeka. Tuone ulikuwa umekuja wewe ulikuwa mtu wa hasira, huna upendo, lakini umeanza kupenda watu. Eh? Umeanza kuwa na amani. Unataka sasa kukaa tu kwa amani na wengine. Unataka kuvumilia wengine. Sababu unajua, you know this issue of forbearing, or patience, being patient with others. It is not easy. Kwa sababu kila mtu ako na mambo yake. Amen. Bwana asifiwe sana. Kila mtu ako na mambo yake. Everyone is wired differently. Imagine you are all wired differently. And we need to bear with you. You bear with the way I was wired, and I bear with the way you are wired. Because in most cases, all of us are right in our own eyes. We are right. All of us feel we are doing the correct thing, the right thing, even when it is wrong to others. We need to bear with one another. Amen. Bwana asifiwe sana. Ni shida sana na ni vigumu kuvumiliana. Kwanza watu wazima. Watoto wanaweza wakavumiliana, lakini watu wazima it really calls for patience. Sasa lazima hiyo fruit i manifest ndani yetu. Bearing with one another. If I speak bad here, you need to bear with me. Amen. If I don't do what is supposed to be done the correct way, you need to bear with me. The reason as to why we are living with one another in our marriages is because God has given us an opportunity to work this fruit out in our lives. The fruit of bearing with one another. Hiyo ndio kitu imetukalisha kwa ndoa. Ukiona watu wameachana kwa ndoa, walishindwa na nini? Na forbearing. Hiyo ndio iliwashinda wakaachana. Lakini ukiona watu wanakaa kwa ndoa, kile kinawakalisha hapo ni nini? Ati watoto, si watoto.
Si hata watu huzaa watoto na wanaachana na wanagawana watoto. Sio watoto wanakalisha watu kwa ndoa. Mungu anawapatia neema ya kukaa kwa ndoa kwa sababu anawapatia grace ya patience. You are patient with that partner, you are patient with that person, whichever comes, whatever way happens, you are working out that fruit of patience, of bearing with one another. Bwana asifiwe sana. Amen. Si huyu mtu kwanza, kuna wengine they don't change. They are the same way they were. And they keep on promising, I will change, I will never do this again. And the following day they still do it again. And they do it again and you feel like I'm tired. But you don't send them away, imagine. Na wengine wanajifukuza wanaenda kwao, baada ya siku mbili tatu wanarudi. Ni nini huwa kinawarudisha? Huwa wanajiambia, let me go and try again, perhaps he will change. That idea of perhaps ndio inaitwa bearing with one another. Wacha tumvumilie, huenda atafanya nini? Atabadilika. Sasa tunaambiwa tukae hivyo hata katika nyumba ya Bwana. Ukae na mwenzako ukisema wacha nimvumilie, huenda atabadilika. Na hiyo ndio sababu tuko katika ushirika jaki. Na kuvumilia na unanivumilia, ndio huenda utabadilika na huenda nitabadilika. And years go by and we grow old, hoping that perhaps we will change. That is forbearing. Amen. Amen. So we need to bear fruits of all kinds. Bear fruits of patience, of goodness, of faithfulness, of self-control. And God bless us. Now, we also need to bear fruits in our relationships. How? We need to cause an impact in someone's life. Cause an impact in someone's life. Has anybody ever said, I am who I am because of fulani na fulani? Ukimsikia mtu anasema, mkiniona niko hivi, ni kwa sababu ya mama fulani. Then you know that person bore fruits. He touched somebody's life. Mkiniona ninang'ara vile ninang'ara hivi, ni kwa sababu ya mume wangu. Asingekuwa mume wangu, sijui ningekuwa aje. Asingekuwa dada yangu huyu, mimi sijui ningekuwa namna gani. Nisingejiunga na hii kanisa. Wamama wa hii kanisa ndio wamenisaidia. Mkiniona niko hivi, ni hawa wamama wamenishika mkono. If you hear people giving such testimonies, you are bearing fruits, you are touching people's lives. Amen. Ask yourself, has anybody ever given a testimony mentioning your name? Si uulize yule mmekaa na yeye. Kuna mtu amewahi na ushuhuda akisema niko hivi kwa sababu ya whether a child, a parent and so on. Mtoto amewahi simama, kama wewe ni mzazi uko hapa. Mtoto amewahi sema, amewahi toa ushuhuda akasema mimi mkiniona hivi ni mama yangu. Mama yangu amelimia watu vibarua, mama yangu ndio maana ninakaa hivi. Ukiona mtoto amesema hivyo, surely umezaa tunda mzuri. You have touched somebody's life. Bwana asifiwe sana. So niulizie mwenzako tena, mtu amewahi sema kitu kuhusiana na vile umemguza na akakutaja mahali? Kama bado, basi uko na kibarua, uko na safari ndefu. Uko na safari ndefu, bado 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 hujazaa. Tunatarajia uzae matunda in a relationship somewhere. Amen. Relationships are made to make people's lives better. Ukijipata wewe ni rafiki wa fulani ama mmefanya urafiki na mtu fulani, uwe urafiki ule wowote, uwe ni wa kuingia katika ndoa ama uwe tu ni urafiki Kina mama tu umejipata wewe ni rafiki. Na unajua watu hutengeneza urafiki kwa njia fani. Rarely do people ask one another, "Let me be your friend." Watu wanajipatanga tu ni marafiki. Hey. So ukijipata tu wewe ni rafiki ya mtu, whichever means ulijipata wewe ni rafiki ya mtu, you are supposed to cause an impact in that person's life. And that person is supposed to cause an impact in your life. If there is no impact, achaneni, you are wasting your time. There is no friendship there. Bwana asifiwe sana. Hey. Na mimi huwa ninapenda wamama. Wamama huwa wanajipatanga tu wamejiingiza kidogo tu, unasikia wametengeneza chama. Every time wamama wakiunda urafiki, idea inakuja kwa kichwa, chama. Sijui kwa nini. Tutengeneze chama ya kufanya nini? Ya kununuliana vikombe. Alafu wanaanza tu hivyo. Tutengeneze ingine ya kununuliana sukari. Sasa unakuta mama uko vyama vya vingi. Kuna ya vikombe, ya sukari, ya kununuliana blanketi, ya kununuliana nini. Tajeni hizo vitu huwa mnatengenezea vyama. Ya nini ingine? Kuna ya kupelekana saloni. Oh, hiyo hakuna. Ehe. Na mmeitengeneza ya kupelekeana watoto shuleni. Si mtengeneze pia ya kuchangishana fees. Hiyo mtengeneza ya sukari tu na vikombe ndio mnaunda. Mungu awainue. Mwanze kutengeneza vyama ya kusomesha watoto. Vyama ya kuinuana katika biashara. Sio chama tu ya sukari. Sasa unakuta wananunulia tu sukari kilo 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 kilo. Sasa ni raundi ya fulani apelekewe kilo 20. Sasa mnapelekea mtu kilo 20 kwa nyumba zote. Hey. Ay, sawa. Bwana asifiwe sana. Sasa mtu ako na kilo 20 kwa nyumba na mtoto amefukuzwa fees. Kuna kilo 20 za sukari kwa nyumba. Ndiye nyumba yenu tena. Wewe, amen. So, now, another place you need to bear fruits is in your contact. Your contact. Bearing fruits in our contact. Your behaviors. Namna unavyoenenda. Matendo yetu yanafaa kuzaa matunda. Mzee alishinda kuquote kifungu hapa kila wakati katika Mathayo sura ya 5 kifungu cha 14. Hasa angequote kifungu cha 16 sana sana. Matthew chapter 5 verse 16. And say, in the same way, let your light shine before others that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. So in our contact, the way we behave, the way we interact with other people, we need to bear good fruits. People should say, na mkali wa budhu mkali mulai. Na kayale kabudhu na kayale kalai. Eh? Na huyo msichana wa fulani ni msichana mzuri, ako na tabia nzuri. That way you will be bearing fruits. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hey, people are supposed to use such a kind word. Akakana kafulani. Akayai. You know, when you are good, they wanaiweka inakaa akarai. Eh? But when you are bad, wanaiweka kwa hali ya ukubwa katika Kimaragoli. Ugwana, ugoyayo, ugukali. You see? Wanaiweka kwa hali ya ukubwa katika Kimaragoli. Lakini ukiwa kazuri wanaweka kwa hali ya udogo katika Kimaragoli. Sijui kwa nini. Akakana, akayai. You see? So let people speak that way. When they see good deeds, they glorify your Father in heaven, and it becomes a plus. It becomes a plus. Colossians chapter 1 verse 10. Colossians chapter 1 verse 10, it says, so that you may live a life worthy of the Lord and please him in every way. In every way. Alafu inasema bearing fruits in every good work. So when you do good work, you bear fruits. Growing in the knowledge of God. So the moment you do good works, That is a fruit you are bearing. And people remember you either with the good works that you did or the bad things that you are doing to others. So watu wanakumbuka hivi. Up to now, the historians will remember Hitler, Adolf Hitler. How do you remember? Anytime I mention Hitler, kwa wale wamefanya history, unakumbuka nini? Doctor, unajua wewe ni historian. Nikisema tu Hitler, what comes in your mind? Persecution of the Jews. So this guy is remembered for killing Jews. 6 million at a go. Imagine. Bwana asifiwe sana. Hey. So ukifanya mazuri, watu watakukumbuka kwa yale mazuri ambayo utakuwa unafanya. Tunakumbuka mzee, Mungu ampumzishe, kwa sababu ya maandiko alishinda akisema hapa kila wakati. Hakuna mtumishi wowote wa Mungu ambaye aliketi chini ya mzee ambaye atasimama kwa madhabahu haya na akose kusema vile mzee alisema. Hata mimi si nimesema. Bwana asifiwe sana. Reverend ameshinda akitaja kila wakati. Why do we remember him? Because of the fruits he bore. Alizaa matunda ya kutukuisha katika neno la Mungu. Na ndio maana tunakumbuka kila kitu anachofanya, kila jambo ambalo alikuwa akifanya nini? Akisema. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. So kumbuka, every good work you do, you are bearing a fruit. So bear fruit in your speech. Unene vizuri, uongee na hekima. Kama unaona unapungukiwa na hekima, afadhali ufanye nini? Unyamaze. Hata maandiko yanasema kwamba mpumbavu akinyamaza kwake ukaa kama hekima. So afadhali basi unyamaze, tusijue umepungukiwa na hekima. Bwana asifiwe sana. Unaweza vaa vizuri sana, ukarembeka kweli kweli, na ukakaa mahali na ukatulia, na watu wakakuheshimu, hata wakakusalimu wakifanya nini? Wakiinama. Wakiinama. Alafu baadaye wakati wanakupatia fursa usimame uongee, wale waliokuwa wanakuheshimu wakiinama wanaanza kushangaa, kwa yaani huyu mama, yaani huyu mwanaume na vile anakaa vizuri hivi, kumbe hajui kuongea mbele ya watu. Are you understanding these things? Si inawezekana? Kwa hivyo tufanye nini? Tuongee vizuri, tuvae vizuri. Haifai kutajwa katikati yetu kwamba washirika wa kanisa la Pefa hawavaangi vizuri. Ukiwaona wamevaa, ukiona fulana amevaa hivi, mwanake huyo ni Mpefa. It's not right. Hatufai kujulikana kwa matendo mabaya. Ukisikia akitukanana hivi, ujue yeye ni Wapefa ndio wanakuanga na hiyo tabia. Hapana. Hata kana watu watujue kwa matendo mazuri. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumezaa matunda. So we need to bear fruits in our conduct, in our good conduct. Quickly, how do we bear good fruits? And remember Matthew chapter 7 verse 15 to 20, every tree is known by its fruit. Kila mti unajulikana kwa tunda lake. Tunajua tu avocado itazaa avocado. Hakuna wakati avocado itazaa maembe. Hata uombe ufunge kwa ndimi, uombe kwa ndimi ufunge, ufungue, ufunge tena. Mungu, ninaomba hiyo avocado izae maembe. Nimechoka kula avocado. Ukiona tu inaweka fruits, expect an avocado. It will not bring a mango. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na pia all fruits have varieties. Si ni ukweli? Hey, that is why you are able to select hiyo avocado huwa tamu, lakini hii ni maji tupu. Na zote tu ni avocado. Sio unasema kuna ingine iko na mizizi, ingine ni tamu, ingine ni maji maji, ingine ina sukari. Sijui hii ya sukari huwa mna test aje. Mimi huwa nakula tu nasikia tu they are all the same. Unasikia ingine iko na chumvi. Kuna avocado ya chumvi? Mimi sijui. Lakini you are able to test because of what? Kila na unaweza select ukajua hii inazaa vizuri, hii inafanya vizuri and so on. Every tree is known for its fruits. Trees that produce bad fruits, they are known and they are avoided.
Trees that produce good fruits are known. And even birds of the air and the wild animals, they know which fruit is good and which one is bad. Wanajua. Wanajua. You will not lie to them. If a fruit is bad, no bird will go there to eat. And if the fruit is good, utasikia tu wakichekea kule. Najua sasa matunda imeiva, ndege wanaenjoy. Bwana asifiwe. How do you bear fruits? Number one, by being planted in the right soil. Njia ya kwanza, you be planted in the right soil. Ukitaka kuzaa matunda vizuri, ujipate umeanguka katika mchanga mzuri. Every plant that find itself, every crop, kila mmea unaojipata kwenye mchanga mzuri, Mzee Boaz, utazaa matunda vizuri. Si ni ukweli? Hey, shamba ukilima tu vizuri, weke mbolea vizuri, na by God's grace mvua inyeshe vizuri, ukiweka ndani mbegu zitazaa vizuri. Lakini shamba ambayo ni mbaya, haikulimwa vizuri, haina rutuba, ukiweka mbegu ndani, unatarajia kuwe na mazao? Sasa wewe ni mbegu. Uzuri wa hii mbegu ambayo ninaongea kuhusu, inaweza tembea na miguu. Hii mbegu inaweza jua mahali pa kujipanda. Hii mbegu. Mbegu zile zingine lazima zipandwe sababu hazina uwezo, lakini mbegu ninaongea kuhusu hii ambayo inaniangalia inaweza jipanda yenyewe mahali. Huo ndio uzuri wa mbegu naongea kuhusu. So number one, make sure that you plant yourself in the right soil. If you find yourself in unfertile soil, in an unproductive soil, poorly aerated soil, you will not bear good fruits. Luke chapter 8 verse 15 says that the seed that fell on the good soils, it bore fruits. Luke 8:15. But the seed on the good soil stands for those with a noble and a good heart, who hear the word, retain it, and by persevering produce a crop. So everyone has an opportunity to find himself or herself in a good soil. Which ones are these good soils? The good soil are the good people you get connected with. How do you the good soil? Who are you connected with? Unajihusisha na nani? Unatembea na nani? Unakaa na nani? Bwana asifiwe sana. Who are your fellowship? If you find yourself in a fellowship of wrongdoers, you will bear bad fruits. Si ni kweli? Psalms 1 says, blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or sit in the wicked, in the seat of sinners. Or do what? Huwa inaongea kuhusu walking, standing and sitting. Or stand in the way of what? Mockers, eh? Ndio hiyo, eh? A person who does not walk in the steps with the wicked, or stand in the way of the sinners, or take seat in the company of mockers. If you find yourself in these three people, you will not bear fruits. Sasa hiyo ndio ground ya kwanza, hiyo ndio soils. Wewe uko kwa mchanga gani? Ukijipata kwa mchanga mbaya, utazaa tu matunda mabaya, ama hata hutazaa matunda. Na ukijipata kwa mchanga mzuri, utazaa matunda mazuri. Don't run away from fellowship. Fellowship is a good soil. It will help you bear fruits. Amen. Bwana asifiwe sana. You need one another for pollination. Did you hear what I said? Did you hear what I said? You need one another for... Hiyo utasikia kesho. If you stand alone, you may not be able to do good pollination. Lakini mkiwa na wengine, chances of cross pollination are high, and therefore chances of high yields are high. Najua wale tumefanya science tunaelewa hii maneno. Okay, are you getting what I'm saying? If you plant one crop isimame tu kivyake peke yake, don't expect much fruits. Lakini zikiwa nyingi of the same variety, because of pollination, chances of pollination are high. Therefore, chances of bearing fruits are high. Sasa hiyo ndio good ya nini? Fellowship. Bwana asifiwe sana. Being positive, it's another soil, eh? Bado tuko kwa being planted in the right soil. Hearing positivity and not negativity.
Wale watu unatembea nao, kama ni watu wa kuzungumza tu negative, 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 you are going to bear negative fruits. Lakini kama ni watu wa kuzungumza positive, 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 you will find yourself bearing positive fruits. Amen. Bwana asifiwe sana. Tuseme huko katika ndoa wewe ni mama, wale watu unatembea nao kila mara wanashinda kuzungumza tu vibaya kuhusu waume zao. Everyone wakikutana, nzugwa agerigu ugwa. What do you expect? Hata wewe utaanza kuona negativity kwa mume wako, hata kama haujakuwa ukiona. Mungu alikuwa amekufunika macho uone hiyo ubaya, lakini kwa sababu umeanza kutembea na watu wanaongea vibaya kuhusu waume zao, ghafla shetani anakufungua macho, unaanza kuona ngani kwa ukande kumakobeza kuko andora yeah. All of a sudden huna ndoa. Bwana asifiwe sana. Yeah. So be positive. Work with the people who are positive, positive minded people. You will bear good fruits. Bwana asifiwe sana. Number 2, bado moja tu, then we shall be finishing. Feed on the correct diet. Feeding on the correct diet. When I'm talking about correct diet here, I may not be talking about food, the normal food ya kukula here. I'm talking about correct spiritual diet. For crops to bear much fruits, they require fertilizer, they require manure. And every time, we know how to take good care of our crops. Inafika season fulani, unaipatia DAP kidogo, CN kidogo nini. You require that every time. And that's why we meet every Sunday here. Why? For fertilizers to be applied on our lives. Amen. Tunahitaji hii rotuba ya neno la Mungu kila wakati. Nuuza hano muuza wakomendere urea. Tukuongezee CAN. Bwana asifiwe sana. Ndio kama ulikuwa umekuja hapo ume give up, biashara imekustress, ume give up, unakuja Reverend anasema this is a year of increase. Our businesses are increasing. CN imeongezeka. Unatoka hapo unasema by the way, let me go and try again. Perhaps. Na Mungu anasaidia na unafanya nini? Na unajipata umeinuka. Amen. So the kind of fertilizer you feed on, the kind of manure, the kind of food you feed on spiritually will determine whether you will bear good fruits or bad fruits. Amen. So feed on the word of God that causes you to bear fruits. Make sure that you are feeding your spirit every day. Don't even wait for preachings on Sunday. Kila siku soma neno la Mungu, sikiliza mahubiri. Every time listen to the good word of God, you'll bear good fruits. Then finally, be connected to the Master Jesus. In John chapter 15, verse 1 up to verse 8 there, I don't want to go reading. The Bible talks about Jesus being the true vine and his Father being the master. Then if you continue reading down there, it says that whoever is connected to me, Yeyote ambaye anajiunganisha na mimi anazaa nini? Matunda. Amen. Bwana asifiwe sana. Yeah, so if you find yourself you are connected to Jesus, you will bear fruits. But if you as a branch is cut off from Jesus, do you expect fruits? No. Bwana asifiwe sana. If you cut a branch that was connected to the main stem of a tomato, that branch does what? It withers. And there is no fruit that comes from it. So if you want to bear fruits, number one, I've said, you be planted in the right soil, the people you work with. Number two, you feed on the right food. Every food is given for specific purposes. Feed on the right food. Number three, you make sure that you are connected to the Master Jesus. He is the one who knows how to cause you bear fruit. Kila mara mrudie, uulize Mungu nisaidie, ningependa kuzaa matunda katika eneo hili. Niko na upungufu mahali hapa. Naomba unisaidie niweze kuzaa matunda yafaayo. Bwana asifiwe sana. And you find yourself, God has helped us. And it is my prayer that all of us bear fruits in all aspects of our life. You did hear that? All of us bear fruits in all aspects of our life, so that tuweze tukabarikiwa all round. And by so doing, Our lives will be balanced. Utakuwa balanced vizuri, sio unabarikiwa pande moja alafu hii sehemu nyingine inakuwa wanting. Hapana, unabarikiwa all over. Mtu akikuangalia, you speak very well, you have good relationship with the people, people are able to give a good testimony of you, and God is going to bless us. Let's all stand up on our feet because we need to enter into the second session and God is going to bless us. Tusimame katika miguu yetu sote, tumalize sehemu hii ya ibada.